Swala lake auliza, wewe umeingia msikitini ukamkuta mtu yaswali, wewe umekuja watu wameshaswali isha, au umekuja watu washaswali magharib, au umekuja watu washaswali adhuhuri. Almuhimu watu washaswali, wewe ukakuja ukaingia msikitini ukamkuta mtu waswali, ukamfuata. Lakini kwa bahati ikatokea baadaye, kumbe ule mtu alikuwa yuwaswali sunna na wewe umemfuata waswali. Hapa kuna mambo mawili, kuna kuswihi na kuna kupata thawabu ya jamaa. Kuswihi imeswihi, kuwa umemfuata imeswihi, haina neno. Manake lau ule imamu ingekuwa yeye yuwaswali janaeza na wewe waswali faradhi, tungekwambia haiswihi. Saa ingine waweza kuwa kumfuata pia haiswihi, kama mwanamume kumfuata mwanamke, sio mwambie mke wangu mimi nakupenda sana, leo niswalisha wewe. Haitoswihi ile swala. Kule kuswali wewe imamu wako mwanamke swala haiswihi. Lakini la, wewe umemfuata huyu, lakini yeye waswali sunna, wewe waswali, yani imamu yuwaswali sunna, maamuma yuwaswali. Je, kule kufuata kumeswihi? Tutakwambia kumeswihi. Lakini suala la pili, je, yahesabiwa umeswali jamaa? La, umeswali tu wewe, kama uliswali peke yako. Na ndio uzuri, ukaona wale watu sengine ukimgusa ukufanya nini, ukuonesha mkono, maana yake kuambia usinifuate, kazi ya bure, fadhali uswali. Sasa kiwa wewe una hamu kupata jamaa, fanya kinyume, ngoja yeye akimaliza, mwambie bosi, tafadhali kwa hisani yako wewe ndo nifuate mimi. Yeye akikufuata wewe, wewe utapata jamaa, kwa sababu yeye amemfuata anayeswali faradhi. Sijui umenifahamu? Fanya vice versa, ngoja amalize, mwambie bwana, mimi leo mmechelewa, mmekosa jamaa, kwa hiyo ndo na wewe uswali nyuma yangu. Umenifahamu? Mwambie bwana tosha, mimi mwenyewe mmeshaswali mtosha. Mwenyewe mmechelewa. Maanake kuna watu ukimwambia ndo swali na mimi kama umemtukana. Lakini kumwambia ndo ule na mimi, asante bwana, wallahi watu kama nyinyi hakuna siku hizi ulimwengu. Umenifahamu? Hili tumefahamu hapo masala. Kadhalika mimi naswali faradhi. Mimi naswali faradhi. Lakini mimi naswali qadha. Wewe mathalan, mimi sikuswali ya dhuhuri, imenipotea. Sikuswali tu jeuri. Alhasili mimi nakidhi ya dhuhuri. Wewe umeingia ukaona mimi naswali wakati wa alasiri, ukaona huyu yaswali nini? Alasiri. Kumbe mimi nalipa adhuhuri. Sawa kunifuata, lakini huna jamaa, kwa sababu mimi nalipa, wewe yako ni fresh. Sasa ilikuwa itaka vice versa, wewe uswalishe, mimi ndo nifanye nini? Nikufuate katika ile kadha. Wewe utapata jamaa na mimi nitapata jamaa. Tumefahamu? Tumefahamu ha? Pia nikuongezee, tumeswali hapa jamaa, sawa? Imamu walallalin, maamuma qul wallahu ahad, Allahu samad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Wewe ndio umeingia msikitini, wewe ndio umefanya nini? Ukiingia imamu Allahu akbar, amerukuu, wewe na wewe utafanya nini? Ukafunga swala, ukafanya nini? Ukarukuu. Sawa? Muko na mimi hapa? Hela simama. Nani mwingine atasimama naye? Msimlazimishe mtu. Mbona wewe husimami? Kama alikuwa nkupepeta mpira ungeupokea wewe. Nani mwingine atasimama? Haya, ndo. Swali wewe, swali wewe maamuma. Umemwona? Wewe swalisha. Haya, maliza sura mpaka nikwambie funga swala. Rukuu. Umeona wewe amerukuu? Huyu ndo ameingia sasa, amempata imamu kwa kwenye nini? Hafunga swala umfuate. Si wote amerukuu? Hawe sami Allahu liman hamida. Hana wewe sami Allahu liman hamida. Amepata rakaa hakupata huyu? Amepata. Sawa? Lakini huyu kama hii rakaa ya pili si amekosa rakaa moja, ukimfuata hupati jamaa. Uko kwenye swala faradhi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu huyu tunatakiwa si tukiswali tusome sura gani? Sura gani? Huyu umeisoma? Fatiha yake anayo huyu. Sasa huyu angalau amemsaidia akampa.
Huyu hawezi tena kumpa mtu, ye mwenyewe hana. Umenifahamu ha? Tumefahamu sababu. Huyu hakusoma Fatiha lakini ameruhusiwa katika sharia, maadamu amempata huyu amerukuu, sawa, huyu ana Fatiha, mpe naye huyu. Ha, huyu atampa nani? Waarabu kwambia faqidu shay la yuti, asonacho hutoa, si mpaka uwe nacho ndio uweze kumpa mwenzako. Kwa hiyo ukimfuata huyu imekula si kwangu. Sasa wewe ukija usione tu mtu amepiga salamu ameinuka, wewe ukamfuata, pengine amekosa Fatiha, itakuwa kazi ya bure. Ndio ni afadhali nyi mkija usinene tena Sheikh Izzuddin yule ameinuka. Anzeni yenu. Na ndio mimi hapa msikitini nikasema tuchonge kibao tukiweke kimeandikwa jamaa ya pili, ili salamu ikipigwa kile kibao kiwekwe mahala watu waanze swala yao fresh. Lakini hawataki mtu atuetee kibao yaandika tu jamaa ya pili, kikimaliza jamaa kiwekwe. Tumefahamu hapa? Tosha, wakati umekwenda sana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila maswala yao mazuri, nimeyapenda sana. Haya ndio maswala watu hayatakayo. Sio kuuliza sijui ni masala mengine, hata watu siku zote masala yao mabaina sura wa rukuba, mke wangu mume wangu, mke wangu, maswala ya dini haya, swala. Ona maswala yalikuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhan.